Hayo maombi ya kihuni, ya kinafsi. Hapendi Mungu maombi kama hayo, hapendi. Kwa sababu Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, Mungu ni pendo, anipenda. Apenda watu. Apenda watu. Wachina ni watu, Wajapani ni watu, Waingereza ni watu, Waarabu ni watu, Waisraeli ni watu, Waafrika ni watu, Waamerika ni watu, Wamongolia ni watu, Waeskimo ni watu. Mungu apenda watu regardless ubaya wao. Pamoja na ubaya wao anawapenda wote. Huu wimbo hauna maana anapenda walokole. Hakuna. Hakuna. Kuna wajinga fulani, nasema neno wajinga sababu si matusi, wanatoka kwenye maombi wanasema oh hallelujah. Leo umetoka unabii. Kabisa tumemwona Mungu leo. Amesema nasi. Amesema anatupenda. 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 Yaani tumesikia kububujika kweli. Kwa hiyo kama anawapenda wengine anawachukia, yeye anachukia dhambi. Na ndio maana kuna vitu vya kimaendeleo ambavyo Wakristo wanavitafuta, ambavyo walokole wanavitafuta, ambao wana maombi wanavitafuta, vitu vya kimaendeleo, vitu vya nchi zilizoendelea zenye vitu vya kisasa. Hamna hata Wakristo huko. Wanapewa na shetani. Hivi China kupita angani kwenda kwenye nyota kule na kutengeneza manuclear nini, unafikiri ni mapepo yanawasaidia? Au Wajapani na teknolojia walionao ya juu, unafikiri ni mapepo yanawasaidia? Mungu ameweka baraka kwa watu wote. Ametengeneza vitu vyote duniani. Anasema tumieni akili muvipate mnavyotaka. Juhudi yako itakusaidia kupata hivyo vitu. Habagui aliyeokoka na wala asiyeokoka. Sasa Waafrika waliokoka wanatamani wao wavuke. Tumepewa kumiliki. Kwa hiyo kama hatuna, tunataka kumiliki. Umiliki wapi? Hapa ni kwako. Hii dunia ni ya kwako wewe. Hivi unatumia akili? Umiliki kwenye ulimwengu, oh, hiyo sawa. Hiyo inakubalika. Miliki kwenye ulimwengu wa roho, hiyo sawa. Lakini hapa duniani shughulika upate. Amen. Shughulika upate. Sasa wapendwa, nazungumza jambo hili kwa sababu nimeliona. Unapokwenda kusema na Mungu mbele za Mungu, unaendaje? Unaenda kuomba nini? Unajipanga? Unaenda kwenye madhabahu itishayo, unajiandaje? Hebu nisome Isaya sura ya 41 mstari mmoja tu, unasema hivi: haya, leteni maneno yenu. Kwa lugha nyingine, leteni hoja zenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Toa hoja yenye nguvu unapokwenda mbele za Mungu.
Hoja yenye nguvu? Kuna hoja? Nirudi kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza pia. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Nianze ule mstari wa 20. Unasema hivi. Sura ya kwanza mstari wa 20 unasema hivi: yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Mstari wa 26 unasema, na ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Anasema, bali kwa yeye ninyi mpate kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Hii ni message ya wana maombi. Bwana asifiwe. Sasa naenda kwenye mbuga sasa kuchanja mbuga. Wana maombi wanakusanyika kanisani kwenda kuomba. Mwenyekiti wa maombi ana karatasi ya maombi marefu. Baada ya pambio, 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 napenda pambio sawa, au nyimbo sifa hizo sawa. Wanasoma neno la utangulizi sawa kabisa. Alafu anasimama, maombi ya leo ni haya yafuatayo. Tutaombea kanisa, ndio. Tunaombea usharika wetu, sawa. La pili, tutaombea nchi, sawa. Tutaombea uchaguzi, la nne hilo. Tunaombea ajali zinazotokea, la tano. Alafu ombi la sita, tutaombea ugonjwa unaozunguka wa corona. La nane, tutaombea wanafunzi walioko darasa 7 na form 1. Tutaombea uongozi wa nchi, uongoze vizuri. La 10, tutaombea hii na nini. Kwa hiyo sasa wapendwa, amen. Haya maombi tutachukua wote pamoja. Amen, amen. Kwa hiyo inaingia kwenye kuabudu. Wanaanza maombi. Wanaanza maombi hiyo siku ya kwanza. Maombi yanaenda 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 yanaenda, wanasika kule ndani, wanaenda wanaomba wanaomba wanaenda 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 mpaka mtumishi anasema amen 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 amen. Wamemaliza. Zima simu kabisa. Kabisa zima. Mbele za Mungu zima. Simu hazikuwepo, zimekuja juzi. Ya nini zitusumbue? Amen amen amen. Labda ameanza saa 2, sasa imefika saa 5. Wanapiga pambio, wamemaliza maombi. Ukiwauliza hivi mlikuwa mnaomba? Ndio, tumeomba sana leo. La kwanza ni tumeomba kweli kweli. Wakati mwingine hata kumbuki sana kilichozingatiwa. Na hayo ni maombi angalau yamepangwa vizuri, yamechukua muda mrefu. Na maombi ambayo wanaona kwamba ni maombi ni Yani zunguka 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 zunguka. Ni sawa, ni sawa, ni sawa kabisa. Mwenye kunena, mwenye kulia, nini nini maombi yale, wanaenda huko. Kumbe ndani ya hao watu wanaomba, mwingine anakumbuka cha kwake, mwingine amekumbuka anaachwa, mwingine anakumbuka mume wake ametafuta mke mwingine, mwingine anakumbuka mtoto ni mtukutu. Lakini wamemaliza. Nisikilize vizuri, na wote wanaonisikiliza wanisikilize vizuri. Hayo sio maombi, hizo ni kelele, hizo ni kelele. Wakirudi wiki ijayo wanatangaza tuna maombi ya kina mama, labda kina baba sijui, au maombi ya usharika ndio. Haya, mwenyekiti atusomee maombi. Anaanza maombi la kwanza tunaombea nchi. La pili tunaombea kanisa. La tatu tutaombea watoto wetu. La nne tutaomba kwa ajili ya mchungaji alipata ajali. La tano tunaomba kwa ajili ya roho ya mpinga Kristo. La sita tutaomba kwa ajili ya nguvu za giza, ushirikina na kuvunja kila mahali. Amen, amen. Kwa hiyo tuingie kwenye maombi. Naomba watu watano washike la kwanza, wanaofuata watano washike la pili, wanaofuata washike la tatu, labda unagawana hivyo wengine. Au wengine wanasema tutaomba wote pamoja. Roho Mtakatifu atakushuhudia katika tuliyosoma, utashika mojawapo, sawa sawa. Haya, wanaingia kwenye kuabudu, wanaabudu, wanaabudu, baadaye wanaingia kwenye maombi. Wanaanza hivyo hivyo hivyo. Vikundi vingi vya maombi viko hivyo. Na kwa kuwa maombi ni kama wanarudia yale yale, yanakosa nguvu. Hapo ndipo kuna shida. Hapo ndipo Bwana hapo niambia hapana, hizo ni kelele. Kwanza hakuna heshima. Nilipendezwa na waziri mmoja wa ardhi, sitaki kumtaja. Alikutana katika ziara zake miaka iliyopita, alikutana na baba mmoja msomi, mwanajeshi aliyestaafu, ambaye amedhulumiwa ardhi yake. Sasa ilikuwa ni kwamba waziri wa ardhi anakuja, kwa hiyo walikwenda watu wengi, na yeye mmoja wapo. Wakapanga mstari, bahati nzuri zamu ikamfikia. Alipofika pale yule baba askari yule bado alikuwa na nguvu, akamwambia Mr. Minister, akazungumza kwa Kiingereza ili ajue ni msomi, ana kumueleza mambo ya anaanza kueleza jinsi ambavyo yeye ameitumikia nchi. Na tazama kuna watu wameniingilia katika misingi hii, na nilikwisha kwenda kwenye mahakama ikatula, mimi sikuridhika na mahakama. Na yule waziri akamwambia, sasa unasema nini? Ngoja nikueleze bwana waziri, kabla sijaeleza ngoja nikueleze. Akajaribu kumvumilia aseme. Akaanza kusema, unajua mimi nimemtumikia Rais Nyerere wakati ule, ndio sisi tulianza naye. Nani? Waziri akasema, aisee, nani, naomba nipate mwingine, hebu weka hapo pembeni. Likanifundisha. Ndivyo wana maombi wanavyokwenda mbele za Mungu. Wanaenda na mizigo ya mambo mengi mengi, hawajiandai. Anaenda sababu ameshaabudu, amenyenyekea, sawa, ametekeleza wajibu wa kunyenyekea, ameungama, amejikabidhi kwa Bwana, alafu anaanza maombi. E Bwana, watoto wangu, watoto wangu, e Mungu, hasa fulani, msaidie Bwana apate kazi, e Bwana, maana wenzako wamepata kazi, sitoshe Mungu, unakumbuka yule jirani yangu amenisumbua sana, e Mungu, naomba hiyo roho alionayo iache, e Bwana Mungu wa mbinguni mfalme. Na anataja, anataja, anataja lile, anataja lile, anataja lile, analia kabisa, anataja lile, anataja lile, anataja lile, analia kabisa. Fujo ndio Yakobo yale, mwaomba vibaya. Fujo. Acheni fujo kwenye madhabahu ya Mungu.
Bali nikitafakari watu wanao watakatifu walioomba, naomba niseme sikuona watumishi wa Mungu walio wakiomba wakibeba mambo mengi namna hiyo. Na hata ikitokea basi katika kawaida yetu kwamba una mkuu wa nchi katika tatizo lako uliolieleza kwa mkuu wa mkoa, wewe umechaguliwa, utaonana mkuu wa nchi atakuja. Kwa hiyo naomba uwepo pale. Utakwenda kuonana mkuu wa nchi, si ndio? Unavaaje? Unaenda kuonana na rais, unavaaje? Unaenda na marapa? Unaenda na jembe lilotoka nalo shambani? Hapana. Haya. Basi umevaa vizuri, unaenda. Unaitwa jina lako na nini, nenda. Hivi kama rais yuko kama kwenye jukwaa, unafikiri watu wamenyamaza? Unafikiri rais wewe utoke kule utembee tembee tembee? Si unaweza ukajikwaa wakati mwingine? Rais, unaeleza nini? Utaanza kueleza, unajua Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na tatizo moja, mume wangu kweli amenitesa sana. Lakini isitoshe mimi mkuu wa wilaya hanifanyia haki kwa sababu nimpelekea shida yangu hakuisikiliza. Na mimi najua ni kwa sababu tu nimemsamehe, siwezi kumsema, lakini hakunitendea haki. Na kwa kweli mimi naonewa, mimi ni mjane, labda mimi ni mnyonge. Na shamba langu kule kwenye eneo langu anataka kusogeza huku. Alafu kingine, mwanangu alifanya mtihani, mbona kuchaguliwa? Na alikuwa amechaguliwa akapelekwa mbali, mimi sina hela ya kupeleka. Hivi huyo mkuu wa nchi achukue lipi? Unisikilize vizuri, achukue lipi? Kama mkuu wa nchi unajiandaa, au mkuu au kiongozi unajiandaa, unaenda kwa kiongozi wako unajiandaa, ninaenda kumweleza jambo hili. Kwa nini kwa Mungu usiende kwa nidhamu hiyo? Kwa nini usiende kwa nidhamu hiyo kwa Mungu? Wana maombi, nendeni kwa nidhamu mbele ya madhabahu ya Mungu. Nenda na ajenda inayojulikana. Leteni hoja yenye nguvu. Kwa mfano, ninaenda kuombea familia yangu na jamaa zangu, ni ajenda yenye nguvu. Maana yake kama mnaomba mko wengi, kila mtu ana familia yake na jamaa zake. Amen. Maandalizi yafanyike. Kama uko mwenyewe, maandalizi yafanyike. Orodha ya watoto wako uwe nayo, tarehe aliyozaliwa uwe nayo, baba yako mama yako majina yao uwe nayo, wajomba zako uwe nao, kwa sababu kwenye madhabahu utatakiwa kumtaja mmoja baada ya mwingine. Maombi hayo muda marefu. Mbona unaweza ukaanza saa 2 ukamaliza saa 8 za mchana? Ukizungumza juu ya baba anavyomtreat mama yako. Unamwambia Mungu, baba yangu anamtreat mama vibaya, mara naenda huko, mara alafu ni mtu mgomvi baba. Alafu unamwambia Mungu mtengeneze roho yake, imgeukie Mungu. Huyo shetani anayemwandama amwache. Unamaliza habari za baba, unaleta kwa mama, unatoka kwa mama unaenda kwa kaka yako, unatoka kwa kaka yako. Na mbona ni maombi marefu na ajenda ni moja, naombea jamaa zangu. Ajenda hii moja, mbona ndefu? Mbona ndefu sana? Unaombea nchi. Unaombea nchi kipengele.
Yes. Yes. Yes.
Unaenda kuombea nchi, unaenda na kipengele gani kwa Mungu? Kuna vipengele vingi. Kuna mambo ya uchumi wa nchi, kuna mambo ya uongozi wa kitaifa, kuna mambo ya ushirikina kwenye taifa, kuna mambo ya maradhi kwenye taifa, kuna mambo ya ushirikina kwenye taifa. Unaomba kwenye kipengele gani? Sasa kama unazungumzia nchi, manake nenda kipengele kwa kipengele. Unachanganyaje nchi na kanisa? Kwa nini? Muda hautoshi. Hautoshi. Kuombea nchi yenyewe unaweza kuchukua hata siku mbili. Lakini Wakristo wanachanganya, waona maombi wanachanganya nchi, kanisa, familia, nini. Nasema hiyo ni kelele. Mungu hataki. Unampigia kelele. Kuna mahali anasema ondoeni kelele zenu hapa, mnanisumbua. Nenda na ajenda inayojulikana, ibebe ile ajenda, zungumza mbele za Mungu kama watumishi wa Mungu walivyoomba. Sina muda kuwataja, lakini kuna watumishi wa Mungu walioomba. Ukiangalia Eliya alikuwa naomba juu ya mvua kutwa nzima, yuko mlimani. Suleiman aliomba siku nzima akifungua hekalu lake, siku nzima yuko magotini, ameinua mikono anaombea taifa la Israeli. Wana maombi wanaotajwa waliomwombea Petro wakati anakaribia kuchinjwa, baada ya Yakobo kuchinjwa, walisimama kwenye mkesha, walikuwa naomba kufunguliwa kwa Petro asiuawe, ajenda moja tu. Mungu akafungua malango. Si mnakumbuka? Hata Bwana Yesu kwenye kitabu Injili ya Yohana ile sura ya 17 alipiga magoti Getsemane, anaombea wanafunzi wake, kanisa lake, watoto wake wamwaminio, paka karibu anatoka jasho. Wakati ule ndio anakaribia maombi ya mwisho aingie kwenye majaribu. Lakini wana maombi siku hizi wanaomba mambo mengi kwa wakati mmoja. Nimelimaliza hilo. Naomba niwaendee wale wanaoandaa maombi, wanaoandaa mikesha na maombi. Kuna watu wengine wanasimama, labda ni viongozi au whichever, anasema haleluya, amen, tutafunga siku 21. Amen, amen. Kwa hiyo Wakristo wote njoni, siku 21 tuko kwenye mfungo, au siku 40 tuko kwenye mfungo. Sasa ninachosema hivi, umejenga hoja. Umejenga hoja ya watu kufunga siku 40. Ni hoja ipi ambayo utaisimamia? Maana kitakuwa ni siku 40 majina tu. Hakuna hoja nzito, haipo. Na kwa nini unadikteti? Kwa nini unaamuru tutafunga siku 40? Kwa nini uamuru? Why should you dictate? Tengeneza hoja. Kwa hiyo naomba wana maombi waandae hoja yenye nguvu na waiuze. Hivi wanasiasa si wanauza sera zao? Na wewe mwana maombi unayosimamia maombi, uza sera. Kama unazungumzia habari za maombi ya siku 40 kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya uchaguzi, usimame ueleze kwanza. Inakuwaje tuombe? Uchaguzi na shida gani? Je, kuna migogoro? Je, kuna kuwaga na vita? Je, kuna kuwaga na ukweli? Je, kuna kuwaga na uongo? Je, kuna kamati? Je, ueleze kwamba kuna nini? Ndio maana nataka tuombe kwa siku 40 kwa ajili ya uchaguzi. Eleza hoja yako, Wakristo waijue. Wakishaijua, kubalianeni ninyi wote kwamba jamani, mnaonaje hii tufunge siku 3 au siku 2 au tufanyeje? Mkubaliane. Hayo ndio maombi. Mkishakubaliana, kila mwana maombi anajua hoja inayokuja ni hii. Tutakuwa na maombi haya na haya matatu.
Ombi la kwanza litakuwa ni siku ya kwanza au masaa ya kwanza, na ombi la pili litafuata baada ya hapo. Yaani ijulikane wazi. Why should you dictate the prayers? Una dictate maombi kwa sababu gani? Na matokeo yake watu wanaomba siku ya kwanza. Ndio Bwana Bwana, siku ya pili. Kwenye mkesha siku 40 wamemaliza. Msingi waliosimamia haupo. Haupo. Hiyo ni kelele. Pangeni maombi vizuri, jenga hoja kwa ndugu zako wengine, wajue nini kinachokwenda kuombwa, ili waweze kushirikiana wewe katika roho moja na roho moja katika maombi. Na kama amekutana watu wengi, kwa mfano niseme wamama labda ndio wanapenda kukutana sana, lazima kuwe na maelezo. Kiongozi aseme leo tutakuwa na maombi yafuatayo, labda manne, na muda wetu tulio nao ni masaa 3. Maombi manne haya, huyu mwenye kuongoza maombi atajua ombi la kwanza lichukue muda gani, la pili lichukue muda gani. Na ombi la kwanza ulieleze, Wakristo walijue. Wakishalijua muingie kwenye kuabudu na muingie kwenye maombi. Wakishamaliza pale, ombi la pili lielezwe tena, watu waabudu waimbe, lakini ielezwe tena, alafu waingie tena kwenye maombi. Ombi la tatu watu wakae, wakishakaa mwenye kusimamia ombi la tatu aeleze kwa nini tunaombea jambo hili. 1, 2, 3, jamani, kuna mambo kama haya, ili kujenga hoja ndani ya mioyo ya wana maombi, ili mtakapoomba mwende katika mwendo unaofanana. Kwa hiyo utakuta hoja kama ni wanamama wamekutana wana hoja tatu, wameomba kuanzia saa 8 mpaka saa 12 na zimekaa vizuri kabisa. Sio kuachilia tu wanaomba wanavyotaka. Hapana, hapana. Tunapoombea nyumba zetu, ajenda litajwe. Jamani, kuna nyumba zinateseka, watu wasikilize. Kuna mambo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ndio. Sasa tunafanyaje? Tunatakiwa kuomba kwa ajili ya nyumba zetu. Mama, baba, una nyumba yako hebu angalia marriage yako, ni kipimo cha uaminifu wetu mbele za Bwana. Kwa hiyo watu waingie kwenye concept hiyo, alafu waanze kuomba. Maombi ya kiholela yaachwe. Kujumla jumla yaachwe. Yanakuwa ni kelele. Pangeni, naomba, pangeni maombi kwa utaratibu unaofaa. Wakati nakuja, Roho wa Mungu akaniambia, siwaambie maaskofu. Nitamwambia maaskofu mimi ni nani bwana? Mungu anisaidie. Mimi ni mpagazi tu. Mimi ni sawasawa na yule aliyekuwa anafanya kazi aliyemwambia jamani, huyu jamaa kama angekutana na nabii wetu Elia kule, huyu Naaman angepona. Lakini ngoja niseme, ningekuwa mimi ni askofu. Ningekuwa ni askofu. Kwanza jana nimezungumza kasema tabia ya maombi yako mwenyewe privately mbele za Mungu ni lazima kila Mkristo kuwa nayo. Nirudie tena. Mkristo yeyote, uwe na cheo huna cheo, tabia ya kuwa na maombi yako mwenyewe ni lazima. Na nikasema jana kwamba maombi kama hayo shetani hayataki, anayapiga vita, na ndio maana wengi hawana maombi hayo. Ningekuwa mimi askofu, ninasimamia diocese, ningekuwa nachagua siku moja kwa mwezi, nazima simu, sitaki interference, na watu wajue askofu yuko kwenye utulivu. Nina majina ya wachungaji wote, nina majina ya diocese ya mitaa yote, nina majina ya wakuu wa majimbo wote. Alafu naingia mimi kama askofu kwenye chumba changu, naanza kumwomba Mungu juu ya sharika zile, moja baada ya nyingine. Ninaomba juu ya wachungaji mmoja baada ya mwingine. Na wachungaji wenye fujo nitamwambia Mungu, huyu ananishinda huyu. Nitaenda nao. Nitaenda kwenye wakuu wa majimbo, nitasomba mmoja baada ya mwingine. Simu nimefunga chakula siri, askofu yuko kwenye utulivu. Ningefanya hivyo. Ningefanya hivyo kuombea ushirika nani diocese yangu na kuombea mipango ambayo tumeipanga ya diocese. Ningekaa nayo mimi mwenyewe kama askofu nikiomba, maana ni siku yangu ya utulivu. Nimezima simu na chakula siri, niko kwenye madhabahu ya Mungu ninaomba. Ningefanya hivyo. Ningemuinua Mungu katika njia hiyo.
Ningekuwa mimi ni msaidizi wa askofu au ni mkuu wa jimbo, ningehakikisha nafanya maombi kwa ajili ya sharika zote za kwenye jimbo langu na kuombea wachungaji wote na wainjilisti wote. Ningepiga magoti nikitaja mmoja baada ya mwingine, Mungu awawezeshe waongoze vizuri. Ningefanya hivyo. Ningezima simu, ningeacha kula, ningejibana mahali, ni mkuu wa jimbo yuko kwenye utulivu, ningefanya hivyo. Kwa nini hawafanyi hivyo? Ningekuwa mimi ni mchungaji, ningesimama na hii bahasha, nini mnaita bahasha hizi, ningebeba hiyo kitu, ningejua majina yao na kuishika bahasha. Niko kwenye utulivu, sitaki simu, sitaki mtu. Ninashika bahasha moja hapa, huyu hapa sijamuonaga, yuko wapi Mungu? Namaliza nashika mwingine, namaliza nashika mwingine. Kama ni siku mbili tatu, kama ni wengi nitakaa siku mbili tatu. Na kuombea Wakristo wangu ambao ni wanaumwa, nimeambiwa fulani anaumwa, nitampigia magoti, nalia, naomba kwa ajili yake, na kuomba kwa ajili ya uchumi wa kanisa langu. Nitaomba kwa ajili ya vijana ambao hawajitoi. Mchungaji yuko kwenye utulivu, nitafanya hivyo. Kwa nini Mungu asinisikie? Nikitoka kule nitakuwa kuwahimiza watu, jamani, mtakiwe muone na vikundi vya maombi na nini, lakini mimi mwenyewe nimesimama kwenye zamu yangu. Ninasema juzi kwamba madhehebu yetu yameshika sehemu mbili. Nirudie, sehemu mbili, mojawapo ni sehemu ya kikuhani ambayo inarandana na Agano la Kale, wameishika, na ndio maana tuna utaratibu wa ibada, tuna liturujia, tuna taratibu hizo, tuna meza ya Bwana, tuna jinsi ya kubatiza. Ni utaratibu wa Agano la Kale uko kwenye madhehebu yetu. Alafu sehemu ya pili walionayo watumishi hawa ni nafasi ya nguvu ya kimitume, nafasi ya kimitume, huduma ya kiroho. Sasa nikasema kanisa litaporomoka kama watainua huduma ya kikuhani wakasahau ya kiroho. Hapo ndipo kanisa linaporomoka. Maana Yesu wetu alitudumia habari za kiroho, tusimame sana kwenye mambo ya rohoni. Sasa makanisa mengi yanasahau, yanabaki kwenye huduma ya kikuhani zaidi, wanasahau kiroho. Tatizo liko hapo. Tatizo liko hapo. Na matokeo yake wanalea Wakristo miaka nenda rudi mpaka wanazikwa hawajamjua Yesu. Kwa nini? Sio muhimu kwao. Mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Maombi ni muhimu sana. Sasa wapendwa wa kanisa, ninaomba wana maombi mnaomsikiliza, pangeni ni maombi gani mtakayo kwenda kuomba, na ikibidi muwe na daftari, watu wawe na daftari. Siku ya leo tarehe 17 tutaombea jambo fulani na jambo fulani. Na kuomba kwenyewe lazima kuanze na sifa, lazima kuwe na nyimbo za kuabudu. Nyimbo za kuabudu sio nyimbo tu hizi zinazotajwa mara nyingi siku zote. Unaweza ukawa na nyimbo za vitabuni tu zinaimbwa, zinaabudisha tu. Kwani wimbo kama ule unaoimbwa ni damu ido, si wa toba ule? Si unaabudu, mradi wimbo unaoimba taratibu na unaelekea kwenye kupeleka mbele za madhabahu ya Mungu. Cha kutumaini sina ila damu yako Bwana. Mbona ni kuabudu kuzuri huko? Wana maombi wameacha hizo nyimbo, wanasema wanataka hizo nyingine, sawa, lakini mradi za kuabudu inatosha. Nasema za kuabudu ziko nyingi, na zingine analeta wakati ule mnaabudu. Kama uko peke yako unaletewa nyimbo tu. Yaani nina uchungu juu ya position hii. Maombi yenye nidhamu ni muhimu sana. Huwezi kwenda kwa kiongozi wa nchi huna ajenda hata moja. No, no. Lazima uwe na sababu. Na mbele za Mungu uwe na sababu na uizungumzie. Baada ya toba umweleze hiyo maelezo ya maombi yako. Na nasema wakati mwingine unapomwendea Mungu si lazima ujikakamue, maana tatizo la mwili nalo ni shida. Si lazima ufunge macho ushikilie kiti alafu ujikakamue. Si lazima, my dear. Si lazima. Imba nyimbo zako, abudu, za kuabudu, kaa.
Uko uweponi mwa Bwana, zungumza na Mungu baba yako. Just talk. Zungumza kwamba Mungu, mimi nimekuja kwako. Hivi hivi kama anavyosema, ni maombi. Leo nimesema sitakula, niko hapa kanisani kwa ajili ya kuombea mtoto wangu anaumwa, yuko hospitalini. Na nimetazama Mungu, mwanangu anaweza kaondoka. Sasa ukiondoka mimi itakuwaje? Na yule mtoto ndiye nimtegemea, ananisaidia. Mungu naomba usaidie mgonjwa mtoto wangu asiondoke, usimchukue. Ninaomba Mungu msaidie. Naomba madaktari wanaomhudumia uwaongoze kwa roho wako, malaika wako wamuongoze, wamhudumie vizuri. Naomba ugonjwa wake ujulikane, wautibu. Unazungumza. Lakini pia kwa sababu umevaa mwili, unaweza ukajikakamua, ukashika dawati, ukashika kiti, ukaanza kutetemeka na kutikisa. Hiyo ni juu yako. Umeamua kufanya hivyo maana umevaa mwili. Lakini you can talk. Na hii ndiyo maombi ya kiroho. Nasema, na unapoomba unapasua anga, unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Na ukienda vizuri kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukajikuta sasa huko kwenye ulimwengu wa roho mpaka umejisahau. Napenda mfano mmoja wa binti yangu mmoja, alikuwaga mwanafunzi wangu zamani. Mama yake alifariki. Nimalize mfano. Mama yake alifariki. Alikuwa anasimulia. Sasa alipofariki miaka miwili mitatu minne imepita, akasikia baba yake anataka kuoa mke mwingine. Yule kijana binti akaniambia ni jambo zuri, lakini anaenda kuoa kwenye ukoo ambao yule mama pale kijijini wanamuogopa, ni wachawi. Na alikutua mahali fulani akiwa uchi. Na kuna mahali alijigamba kwamba utanitambua, na aliyemwambia atanitambua akapata shida. Baba yake anaenda kuoa huyo mke. Sasa binti anasema, kwa hiyo baba alete huyo mke huku ndani, tutakuwa salama. Akaingia kwenye kuomba kwa ajenda hii moja. Ajenda moja. Akilia juu ya baba. Na harusi tangazo limetangazwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi ijayo kutakuwa na harusi ya mzee fulani hapa kanisani. Si mambo yameshaiva hayo? Kamati sio ameshamaliza. Mtoto anasema baba yangu anaoa huyo mama. Akaingia kwenye magoti, akamwambia Mungu, leo ni Jumanne, bado siku kidogo na mambo yamefanyika na kamati zimefanyika, naenda kwa yule mama, tutaisha Mungu. Akalia, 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 akaomba. Binti na ajenda hii moja. Roho Mtakatifu akasema ngoja nikusaidie. Akaingia kwenye kunena kwa lugha. Akaingia kwenye kunena kwa lugha. Akaingia kwenye kunena kwa lugha. Hakutaka yeye, Roho Mtakatifu alikuja amsaidie. Mpaka watu wakasema, walikuja, kuna nini huko ndani? Kadogo mtu akasema, dada naomba. Yaani alijisahau kelele, analia, yuko kwenye ulimwengu wa roho. Binti huyo alimaliza maombi kwenye saa 12 jioni. Akamaliza akaenda kulala. Sasa nikwambie kilichofanyika. Usiku wa manane, Roho wa Mungu akainua malaika akaenda kwa mchungaji. Akamwambia mchungaji, anaota mchungaji, kuna harusi Jumamosi, usifunge hiyo ndoa. Mchungaji anaota. Ikarudia sauti, usifunge hiyo ndoa. Usifunge hiyo ndoa. Sauti ikaisha. Mchungaji hajawahi kuona sauti kama hiyo. Kwa hiyo ikafika siku ya Jumatano asubuhi saa 11:30, kuna mtu anagonga geti, pikipiki. Wakati huo wachungaji wana pikipiki. Akajua basi bila shaka ni mchungaji. Yule baba akanyanyuka kwenda kufungua geti. Akamwambia tuingie ndani, tuingie ndani. Binti anasikiliza kwa chumbani, tuingie ndani. Akamwambia mzee, ngoja nikueleze. Usiku wa kuamkia leo sauti imekuja live ikaniambia nisifunge ndoa. Unasemaje? Nimeambiwa mara tatu nisifunge ndoa.
Kwa hiyo nimekuja kuambia ile ndoa mimi sipo. Hiyo ndoa sipo. Tafadhali. Ukiamua kuendelea wewe endelea. Mimi sipo. Sitakuwepo kabisa. Wakaanza kusema sitakuwepo kabisa, ndio naondoka hivyo. Sitaji, nimeletwa hilo. Mchungaji akaondoka, akapanda pikipiki yake huyo, akaondoka. Haikufungwa ndoa. Kwa nini? Yule binti aliingia mbele za madhabahu ya Mungu kwa toba na unyenyekevu na kwa machozi, akimweleza Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Mbingu zikafunguka, malaika wakatumwa kwenda kumwambia mchungaji usifunge ndoa. Jibu limetoka. Kwa hiyo vyakula vile viandaa walijua wenyewe. Jibu lilitoka. Maombi yanaleta majibu. Lakini ukienda na mzigo wa maombi furushi zima unapiga kelele. Panga maombi yako. Kamati wana maombi, pangeni maombi vizuri. Ikitokea mchungaji anataka kujua hivi mmeomba nini mwezi huu, umuorodheshe kwamba tumeomba jambo fulani na jambo fulani na wiki fulani tuliomba jambo hili, jambo hili. Tena mambo machache tu. Mambo machache tu. Kwa mfano ukiombea juu ya usharika hapa, mkaja wana maombi, mnaombea usharika wenu kanisa lenu. Mbona ni kazi kubwa sana? Mbona ni maombi mazito sana? Mnabaki na hilo tu, maombi ni hayo tu. Mmeanza asubuhi saa 2 mpaka saa 9 mpaka saa 8, ni hilo tu, ajenda moja. Mnaombea usharika wenu, ili mradi mmepanga vizuri, mtaombea moja, la pili, la tatu na kufuata, ili mradi jumla mnaombea usharika. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake sasa, watu kwa kutokuomba wanatumia mili, wanaenda kustaki kwa maskofu, hatumtaki mchungaji fulani. Sasa ni shetani ameingia. Shetani ameingia. Hivi kweli ukayuni imagine Wakristo wanagombana kabisa mpaka polisi wanaingilia kati. Si ni shetani tu ameshika, amekaa kwenye kiti. Alafu anasema haleluya, huyu ni Bwana. Ni Bwana yupi wa ugomvi? Yupi? Yupi huyo? Hayo si mashetani tu. Msijivune, maandiko yanasema msijivune juu ya Bwana katika jambo hili. Never do that mistake. Never. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Yesu alipojigundua kwamba amevaa mwili, alijifunza kunyenyekea na kutii hata mauti. Sasa wewe ni nani? Na jana juzi nikazungumza mpaka watu wanaweka mikono mfukoni. Hivi unaweza ukaenda kwa rais na mkono mfukoni? Na mkuu wa mkoa hukumwambia mkuu wa mkoa nimekuja mkono mfukoni. Hivi atakuelewa kweli? Na mwingine mkanaweza kaambia polisi hebu mwekee ndani kidogo masaa 4 akutane na jela kifurushi kidogo charuka hapo. Hana adabu huyu. Lazima tujue madhabahu ya Mungu ni moto ulao. Ni moto ulao, ni madhabahu ya kuheshimika. Na tunapoomba maana tunaingia patakatifu patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Tulinunuliwa kwa damu ya Yesu, tuna kibali hicho. Amen. Kuna mistari kwenye Ufunuo inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, si ndio? Kwa hiyo ndio maana watumishi wanabeba damu hiyo wanaitupa, naitupa damu, na imimina damu. Nauliza na mara ya mwisho nasema hakuna mwanadamu yeyote ambaye ana kibali cha kunyunyiza damu ya Yesu. Hayupo. Hayupo. Kwanza hiyo damu huna. Huna hiyo damu. Mstari ule una maana kwamba wale waliomshinda shetani kwa damu ya Yesu walimshinda kwa ushuhuda kwamba walikubali wokovu, walikubali gharama ya Yesu aliyoitoa, wakamwamini Yesu moyoni. Na kwa imani hii mstari unafanana na ule mstari wa 18 kitabu cha Yohana ya kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, waliozaliwa na Mungu bali wao hujilinda na mwovu hawafanyi nini? Hawagusi. Walikuwa ni wateule waliovaa damu ya Kristo imefunikwa, waliokuwa wakiwa ndani ya Kristo wako salama. Ndio maana neno linasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Si kwamba walikuwa wanaibeba na mimina. Unaimiminaje damu wakati Yesu alipoimwaga ilikabidhiwa kwa Bwana na kusema kwamba imekwisha, nimeshawanunua watu wako, sasa wamerejea kwako. Kwa yote aaminie atapewa neema ya kufanyika mtoto wa Mungu. Sasa wewe una mamlaka, ndio nasema wewe simama kwenye mamlaka uliyopewa na Roho Mtakatifu, amuru sasa. Kwa hiyo una uwezo wa kuamuru, una uwezo wa kutamka na neno likawa.
Hutaki hiyo nafasi, unatafuta tena damu ichukue, utaitoa wapi hiyo damu? Haipo. Ila unaweza ukaomba ukasema, Bwana, nimeomba haya nikijua mimi nimo ndani mwa damu ya Yesu, nina kibali mbele zako. Hiyo sawa, hiyo sawa, hiyo sawa. Na hii ndio maana watu wamedanganywa mafundisho ambayo ni mepesi, wanabeba vifurushi vya mafuruto na wanaenda kumimina. Huo ni ushirikina, ni ujinga huo. Unamimina mimina damu na mpaka kitandani. I see. Hawa Kristo wajinga kiasi hicho. Mimi nazungusha damu ya Yesu hapa kitandani, nazungusha futo futo futo. Futo imetengenezwa na Wahindi kwenye viwanda, ni matunda yale. Futo ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Umeitoa wapi? Hakuna maandiko mahali popote Mwanzo mpaka Ufunuo yanayoruhusu Mkristo aaminie kubeba damu ya Yesu. Hakuna. Hakuna. Au anahubiri bonki au nani mtumishi gani? Nasema hivi, mimi nikamtumishi kadogo kapagazi, nasema hivi, sijawahi ona mahali popote Mkristo akapewa kibali cha kutembea na damu ya Yesu akawa anaimwaga mwaga mashambani. Hakuna. Ila nina kibali cha kusimama kwenye ng'ombe wangu, nikaweka mikono nikasema, Mungu, hili ni zizi la ng'ombe wangu, kuna ugonjwa unaingia kwenye huu wanyama wangu, ninaomba katika jina la Yesu ugonjwa ulioletwa na ibilisi utoke kwa wanyama wangu. Alafu nikapika kwenye kila mnyama nampiga makofi, namgusa, namgusa, iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo. Nina mamlaka hayo, na tulishafanyaga mara nyingi tu. Unamgusa kila ng'ombe, pokea. Hakuna nguvu ya kukuzuia. Kama ni maziwa, unashika chuchu, maziwa, maziwa, maziwa. Ng'ombe wanapromosha maziwa. Lakini vitu vya kubeba damu wakati maandiko hayajakuruhusu, unamimina damu, iko wapi? Wewe ni mtoto wa Mungu, umepewa uungu, umepewa kuamuru, nao wataamuru. Biblia inasema kwa jina langu watakemea, kwa jina la Yesu watafanya hivi. It's true, that's biblical. Hasa mchanganyiko wa mahuduma mbalimbali hizi tumechanganya sana. Kelele mbele za madhabahu ya Mungu hazitakiwi. Nenda kwenye madhabahu kwa nidhamu. Hiyo ndio ujumbe niliopewa leo. Twendeni kwenye madhabahu kwa utaratibu husika. Wana maombi, pangeni maombi vizuri. Kama ni mkesha wa maombi, uwe wa maombi kweli. Sio maombi, sio mkesha wa kucheza disco. Uwe wa maombi kweli kweli. Yaani maana yake mtakuwa na sifa, mtaimba nyimbo, mtamtukuza Mungu kwa nyimbo, na kiongozi atasimama. Tuna mkesha, ajenda yetu ni mbili. Tutakuwa na ajenda hii na tunaomba mtumishi fulani atusemee hiyo ajenda tuipokee. Anasimama, anafungua maandiko, anaisoma ajenda, Wakristo wanaipokea. Wanapomaliza kuipokea, wanaingia kwenye kuabudu, wanaabudu, wanaabudu, wanaingizwa kwenye maombi. Wote wanajua tunaombea hiyo, wanaingia kwenye kuomba. Wakimaliza awamu hiyo, wakimaliza awamu hiyo, ndipo mtumishi ataimba wimbo tena, watu wataimba, watarudi kwenye nafasi zao, watakaa, watakapokaa anasema sasa tunakwenda kwenye ajenda ya pili ambayo ni kuhusu jambo fulani. Naomba mtumishi fulani aisemee hiyo ajenda. Anasimama pale, anafungua maandiko, anaisemea hiyo ajenda, anaizungumzia, inaingia kwenye mioyo ya watu, alafu anawaingiza kwenye maombi, wanaanza kuabudu, wanaabudu, wanaingia kwenye maombi, wote wanaenda, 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 wanaenda. Baadaye inamalizika, anaposema inamalizika, wanaingia tena, wanaimba, wanakaa, wanatulia, kama kuna kupumzika wanapumzika na nini na nini na kadhalika. Nyimbo zinaimbwa, nyimbo zinaimbwa. Kuna wakati mwingine mnaweza mkafanya mkesha wa maombi wa nyimbo tu, nyimbo zinapangwa, wimbo namba fulani, namba fulani. Kwa hiyo anasema jamani, tukianza kuimba tutakuwa na saa nzima ya kuimba tu. Nyimbo namba fulani, ukimaliza namba fulani geuza namba fulani, ukimaliza namba fulani geuza namba fulani, ukimaliza namba fulani geuza namba fulani. Mkaimba, mkaimba, mtashangaa. Tamu sana, tamu sana. Unakuwa ni mkesha wa sifa za kutukuza Bwana. Mnafuatia, sio kwamba jamani tumemaliza wimbo mmoja sasa ngoja ngoja. Mwana maombi ajipange, nyimbo gani tunaimba? Zinaimbwa mfululizo. Anasema jamani tukimaliza wimbo huu tutaimba wimbo huu. Tukimaliza wimbo huu tutaimba wimbo huu. Tukimaliza wimbo huu tutaimba. Tuna saa nzima ya kumsifu Mungu, ya kuimba. Leo tutaimba, hatutapiga pambio. Sawa sawa. Basi mnaingia kwenye kuimba, mnajipanga tu. Ikimaliza unaanza kutafuta mwingine, mnaingia, mnaendelea. Ikimaliza unatafuta mwingine, mnaendelea. Ikimaliza kutafuta mwingine, mnaendelea. Tena saa nzima inaisha. Kimaliza mnaingia kwenye maombi. Baadaye mnaweza kupiga pambio huko. Yaani hamtakaa mwache nani mkesha. Mtamu sana. Lakini mkesha wa disco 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 disco, mara usingizi, mara usingizi, mara lete chai. Singelala tu.
Mnapoteza muda hapo. Mngelala tu nyumbani yakaisha. Hii ni semina ya kwanza ambayo inasikilizwa na watu wengi. Amen. Nami naamini hapa kutakuwa na uzao wa waombaji. Na waombaji hawana kinaitwa kolamu imetimia. Wakifika wawili wenzao wapo, wao waendelee kuomba, ili mradi waombe kwa utaratibu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae na sisi sote sasa na hata milele. Amen.